Jina la Dr. Luis Shika limekuwepo kwenye vichwa vya habari Tanzania toka wiki iliyopita, na ni baada ya kwenda kwenye mnada na kusema kwamba atanunua nyumba za bilioni 2, na mwisho wa siku alishindwa kutoa asilimia 25 kama sheria za mnada zilivyosema. Dr. Luis Shika bado anaendelea kuchukua headlines baada ya kusema 900 itapendeza, na huku watu wengine wakifanya utani na comedies kibao kuhusu kila alichokisema. Baada ya tukio hilo la mnada, watu wengi walitamani kumjua na kumfahamu zaidi Dr. Luis Shika, anaishi wapi na anafanya nini. So Ayo TV ilipata nafasi ya kumtembelea na kufanya exclusive interview na Dr. Luis Shika ambaye alijielezea na kutoa historia ya maisha yake, na baada ya historia hiyo wengi waliona na kuamini kuwa ni msomi. Kutokana na kile alichokihadithia kuhusu maisha yake, watu wengi wameguswa na kumwonea huruma kutokana na historia yake. Baada ya msanii wa Bongo Flava Kala Jeremiah kusikiliza na kuguswa na historia ya Dr. Shika, ameamua kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimesikiliza kwa makini sana maelezo ya mzee wetu. Sitaki kuongelea utajiri wake wala umaskini wake, nataka kuongelea majaribu aliyokutana nayo katika safari ya maisha yake. Ni wazi kuwa mzee huyu yupo duniani kwa kuwa Mungu kamchagua, na Mungu humchagua mtu kwa kusudi lake. Nionavyo mimi, mzee huyu ni baraka kutoka kwa Mungu. Haijalishi madhaifu yake, ila kwa uhakika ni mpango wa Mungu kuwepo kwake kwetu. Niwaombe wanajamii tumuonee huruma na tumpende. Hicho ndicho kitu pekee anachohitaji mzee huyu, na kwa hakika amekikosa kwa miaka mingi. Haitakugharimu chochote kumhurumia na kumpenda. Na waomba #kijana. Na huo ndio ujumbe mfupi alioandika Kala Jeremiah kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu Dr. Luis Shika. Endelea kukaa karibu na Ayo TV ili kupata stories na updates kali kama hizi, na usisahau kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.